Video hii sio kwa ajili ya watu ambao wamefariki na ambao hawajazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu wao hakuna kitu wanategemea wala hakuna ndoto nyingine wanataka kutimiza. Lakini kama uko hai, basi video hii ni kwa ajili yako. Ukweli ni kwamba kila mwanadamu ana ndoto, kila mwanadamu ana sehemu anataka kufika kwenye maisha, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba sio kila mmoja huwa anabahatika kuona mwisho mwema wa ndoto zake. Sio kila mmoja huwa anabahatika kuzifikia ndoto zake. Sasa ziko sababu nyingi kwa nini watu wengi wanashindwa kufikia ndoto zao, lakini leo nataka nikwambie nne tu. Sababu nne kubwa kwa nini watu wengi wanashindwa kufikia ndoto zao, ingawa wakati mwingine mwanzoni huwa wanaona kuna possibility ama kuna uwezekano wa kuzitimiza. Sababu namba moja ni hofu. Ukweli ni kwamba hasa kwa vijana, hofu imeua ndoto za vijana wengi kuliko hata ukosefu wa mtaji. Hofu ya kukataliwa, hofu ya umaskini, na wakati mwingine hofu ya kujiona huwezi kukubalika imesababisha vijana wengi wameshindwa kuthubutu kwenye fursa ambazo walikuwa na uwezo wa kwenda kuzichukua. Leo usishindane kujaribu kuangalia kipi kingine cha kufanya, zaidi jitahidi kuzishinda hofu zako na uchukue hatua. Jambo la pili ama sababu ya pili kwa nini watu wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao ni kukosa taarifa sahihi. Ukweli ni kwamba tunaishi kwenye dhama za taarifa, na kama huna taarifa tayari umeachwa hatua moja nyuma ili kuzifikia ndoto zako. Amua leo hii kutafuta taarifa kupitia aidha ni vitabu, kupitia aidha ni watu, ama aina yoyote ile ya chanzo cha taarifa ambacho kwako unaona ni sahihi, ambacho kitakusaidia kufikia ndoto zako. Kama hutoamua kutafuta taarifa, basi ni kuhakikishie tu kwamba ndoto zako haziwezi kutimia. Sababu ya tatu ama jambo la tatu kwa nini vijana wengi ama watu wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao ni kukosa maadili ama tabia, msingi mbovu wa tabia. Ukweli ni kwamba tabia yako inaamua umbali wa hatima yako kwenye maisha. Kipaji kinaweza kikupa nafasi, lakini tabia itaamua utadumu kwenye hiyo nafasi kwa muda gani. Watu wengi wana vipaji vikubwa, lakini tabia ndogo, na ndio maana hawafikii hatima zao. Kwa hiyo ninachotaka ni kuache nacho sasa hivi ni kwamba tabia ndogo na kipaji kikubwa haviwezi kukusaidia, lakini kipaji kidogo na tabia njema kubwa vinaweza vikakutoa. Sababu nne kwa nini watu wengi wameshindwa kufikia hatima za ndoto zao ni kupuuza mambo ya kiroho, ignoring of spirituality. Ukweli ni kwamba mwanadamu sio mwili wenye roho ndani yake. Mwanadamu ni roho aliyevaa mwili. Kwa hiyo ukichunguza watu wote waliotoboa kwenye maisha, eneo lolote lile, nenda kawaulize, ni watu ambao wana msingi mzuri sana wa masuala ya kiroho. Inawezekana wanamwamini Mungu au wanamwamini shetani, lakini whatever, wanaamini kupitia uwepo wa nguvu ya kiroho kuwasaidia kufanikiwa kwenye ndoto zao. Nataka nikuchallenge leo kijana. Inawezekana kweli unajituma, inawezekana kweli una connection, lakini bado hutoboi kwa sababu inawezekana umeignore. Inawezekana hutoboi kwa sababu umeignore umuhimu wa masuala ya kiroho kwenye maisha yako. Hizi sababu nne zimewafanya watu wengi wameshindwa kabisa kufikia hatima za ndoto zao. Andikie hapo chini kwenye comment na mimi nitasoma. Kati ya vitu hivi vinne unadhani kitu gani kimekuchelewesha wewe kuzifikia ndoto zako, ama kinachelewesha vijana wengi ama watu wengi kwa ujumla kuzifikia ndoto zao? Mimi naamini ukianza kuyafanyia kazi mambo haya manne, ndoto zako zitatimia kwa haraka.